Nataka ujue utakuwa na zaidi ya sehemu moja. Am I talking to somebody? Huenda ikawa haukubarikiwa vile ulikuwa unatarajia. Niko na habari njema kwako, hautakuwa na sehemu moja, unaenda kuwa na sehemu nyingi. Simpe Yesu vigelegele mtu mmoja. Hii ni prayer card nilipewa na Apostle baada ya kulipia gharama 2,000. Mbona inaunga kwa hii madhabahu? Haleluya! Ukae ukisoma Joshua 17:17. Sema 17:17. Ambia jirani yako hautakuwa na sehemu moja. Hata kama mkono ilikuruka ndegwa, hata kama ulipata ajali ukienda kununua gari na hiyo mambo ikaishia hapo, nina habari njema kwako, hautakuwa na gari moja. Sema sitakuwa na gari moja. By the way, angalia kuna KAP hapo chini hapo hivyo eh? Eh? Hello. Am I talking to somebody here? Am I talking to somebody? Najaribu kupractice vile Washington. It shall be in Washington. And the Bible says, oh yeah. Wait, piga vigelegele. Fungua hiyo mdomo, pigia Yesu vigelegele jamani. Hautakuwa na sehemu moja. Sema nimekataa. Kwa Kikale nimekataa. Kwa Kikale ni nimekataa. Kikuyu ni ndarega. Ninalea. Sema ninalea. Kwa Kijaluo ni atamore. Atamore. Nimekataa mimi. Wewe si ungoje. Eh? Tukihesabu family service kama nne ama tano hivi, nitakuletea. Na unajua siku moja utaamka asubuhi, angalia hapa. Eh? Eh? Inua mkono, sema nimekataa sehemu moja. Only na wife you have one. Ni mke utakuwa na mmoja, sio utakuwa hati hata bibi nitatafuta wa pili. Wapi? Mke ndio mmoja. Halo. Hata kama mkono ilikuruka, sehemu utakuwa nayo moja. Mtu aseme amen. Mtu aseme wewe unasema. Unajua? Hii sehemu moja. Hadi sijui nini. Ai, sema ninarega. Sema hiyo nimekataa hiyo. Sema ninalea. Pita. Ufungue hoteli zingine.